Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, ukiwa ni msimu wa pili. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huku Dar es Salaam Tanzania taharuki ilikuwa ni kubwa, watu wakiamini kwamba Fatuma labda pengine alikimbia makusudi kabisa mara baada ya kupata ujauzito. Yote ni kutokana na binti ambaye alikuwa ameonekana kufanana kabisa na Fatuma, na binti mwenyewe alikuwa amepata mashaka kwamba hawa ambao walikuwa wanaishi nao walikuwa sio wazazi wake. Na ni kweli kabisa, tumeona Mr. Damian na mke wake sio wazazi wa Angel. Lakini pia huku msituni mambo yalikuwa yanazidi kuendelea, wakati yake na Komando Martini wakiwa chini ya ulinzi wa Chifu Gato, huku Malkia Sierra alikuwa ameugua ugonjwa wa ghafla kweli kweli. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea upande wa pili kule msituni, hali ya Malkia Sierra ilibadilika ghafla tu. Ilikuwa ni mara baada ya kurejea kutoka kwenye himaya ile ya watu wafupi. Aliugua ugonjwa wa ajabu kweli kweli ambao ulipelekea kutapika damu. Viungo vya mwili wake vililegea, macho yake yalikuwa yanaonyesha kupoteza nuru. Kitendo hicho kiliweza kuwatia simanzi wale watu ambao walikuwa wanaongozwa na malkia huyo. Kila mmoja alikuwa ameingiwa na hofu ya kumpoteza malkia wao. Wengine walikuwa wanadiriki kulia kwa sababu walikuwa wanajiona ni watu ambao hawakuwa na bahati kabisa ya kudumu na viongozi. Walikumbuka kifo cha aliyekuwa chifu wao miaka mingi iliyopita, na sasa walikuwa wanahisi wanakwenda kumpoteza Malkia Sierra. Swali kubwa ilikuwa ni nani atakayekalia kiti chake pindi malkia huyu atakapokufa? Kwa sababu tangu Malkia Sierra akalia kiti hicho, hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa ameandaliwa kuwa mbadala wake pindi itakapotokea amefariki dunia. Ndipo sasa wataalamu mbalimbali waliokuwa wanaishi ndani ya kijiji hicho walikutana pamoja kwa ajili ya kujadili namna ya kuokoa maisha ya kiongozi wao kipenzi Malkia Sierra. Hali yake inaonyesha kwamba imekuwa ni mbaya, na tena imekuwa ni mbaya kweli kweli. Kwa hivyo kinachotakiwa hapa ni kumfuata mzee Chombo. Tukubali kuwa wapole, japokuwa kiongozi aliyekuwepo mwanzo madarakani alimtimua kwa shari, basi sisi hapa inabidi tumrudishe, tumuombe atusaidie juu ya hili sakata ambalo limemkumba malkia wetu. Alikuwa anazungumza pale mzee huyo mmoja. Ya, wazo lake ni zuri sana. Hata mimi naona kwamba mzee Chombo ni mtu sahihi kabisa atakayeweza kumtibia na akaweza kupona malkia wetu. Mzee wa pili aliunga mkono kile ambacho mzee wa mwanzo alikuwa amezungumza. Sizonje ndicho kijiji ambacho anaishi kwa sasa mzee Chombo. Mzee wa tatu naye alichangia hoja. Kipwe ndiye kijana shupavu sana hapa tuliye naye. Ni kijana hodari ambaye anaweza kufika huko Sizonje kupeleka maombi yetu. Na kwa busara alizonazo mzee Chombo, sidhani kabisa kama atakataa kuja kutusaidia, kwa sababu naamini kabisa kwamba bado ana mapenzi makubwa na kijiji chetu. Mzee wa nne aliongeza kuzungumza maneno hayo. Moja kwa moja sasa taarifa ya kijana Kipwe kutumwa kuelekea Sizonje ilimfikia, na hakuweka kabisa pingamizi juu ya safari yake, kwa sababu miongoni mwa watu waliokuwa nasikitishwa na hali hiyo ya Malkia Sierra kuumwa, yeye alikuwa ni mmojawapo. Umbo lake lilikuwa ni dogo tu. Alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 25, lakini kimo cha mwili wake kinafanya aonekane kama alikuwa ni kijana wa miaka 10 tu. Baadhi walikuwa wanapenda kumtania kwa kumuita digidigi. Yote ni kutokana na udogo wa umbo lake sanjari na kasi ambayo alikuwa nayo pindi alipokuwa anakimbia. Lakini si utani tu, bali walio wengi walikuwa wanadiriki kumdharau kabisa na walikuwa wanamuona sio chochote wala sio lolote. Kipwe kijana wangu. Naam mzee wangu. Wewe ni kijana wetu mwenye umbo dogo sana, lakini sisi tuna imani kabisa kwamba wewe una maarifa makubwa kuliko watu wengine wengi hapa katika himaya yetu. Hebu tazama himaya yote ilivyopoa. Hakuna hata mmoja ambaye anaonyesha uso uliojaa furaha wala tabasamu. Kila mtu ana wasiwasi mkubwa wa kumpoteza malkia wetu.
Na wewe umebeba dhamana ya uzima wake. Umebeba matumaini ya wakazi wote katika himaya hii. Lakini pia sisi kama wazee wa hii himaya tumekutunuku kijiti hiki cha kwenda kumwita mganga Chombo aishe Sizonje. Utakwenda kumweleza hali halisi iliyopo hapa kijijini kwetu na usimfiche chochote, tafadhali sana. Mweleze kinagaubaga kabisa uhalisia wa maisha yetu kwa sasa yalivyo. Lakini kubwa zaidi, msaada wake unahitajika sana kwa ajili ya kuokoa maisha ya malkia wetu. Na nimalizie kusema kwamba hii silaha itakusaidia huko ambako unakwenda. Alihitimisha kuzungumza pale mzee huyo, mmoja kati ya wazee waliokuwa na heshima kubwa sana katika himaya hii ya Malkia Sierra. Na saa zake alikuwa anazungumza kwa hisia kali sana mzee huyo kiasi kwamba chozi la mtu mzima lilikuwa linamdondoka. Lakini mimi silaha nilikuwa nayo mzee. Kipwe alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anakataa upinde ule ambao alikuwa anakabidhiwa na mzee huyo kama silaha. Alikuwa anaonyesha silaha yake ambayo alikuwa nayo. Kilikuwa ni kisu kidogo ambacho hakiwezi kumtisha adui yoyote ule. Lakini Kipwe, silaha yako haitoshi kabisa kukabiliana na hata fisi ukikutana naye barabarani. Hebu kamata upinde, utaweza kukusaidia kuliko kutegemea hiki kisu. Yule mzee alimuasa Kipwe, lakini Kipwe hakuwa tayari kupokea silaha ile. Alikwenda mbali zaidi na kudai kwamba anapokuwa na kisu chake huwa anakuwa anajiamini kuliko kubeba silaha nyingine yote ile. Kwa hivyo basi mzee huyo hakuwa na haja ya kumlazimisha. Alimpatia baraka zake zote na kisha kijana huyo alianza safari ya kuelekea huko Sizonje kumfuata huyo mtaalamu wa kuitwa Mzee Chombo. Mzee ambaye aliondoka muda mrefu kwelikweli wakati bado alikuwa ni kijana mdogo. Wakati ule alikuwa na siku chache tangu apokee mikoba ya uganga kutoka kwa marehemu bibi yake. Na kulingana na ujuzi, utaalamu mkubwa ambao alikuwa nao Chombo tangu enzi hizo aliwafanya wazee wa himaya hiyo ya Malkia Sierra kuamini kwamba yeye ndio alikuwa ni mganga pekee atakayemtibia Sierra ambaye hali yake imekuwa ni mbaya bintabani kwa sasa. Kwa kasi ya ajabu kijana huyu wa kuitwa Kipwe alitimua mbio akiwa anakimbia bila kuchoka. Alikuwa anapanda milima na kuteremka mabonde. Kufika Sizonje alitumia masaa takriban 6 kwa mguu. Jioni sana ndiyo muda ambao aliwasili katika kijiji cha Sizonje. Ilikuwa ni furaha iliyoje katika upande wake kufanikiwa kufika salama kabisa bila kupata madhara yote yale. Lakini furaha yake ilipotea pima mara baada ya kuuliza jina la mtu ambaye alikuwa amemfuata pale kijijini na kisha kuambia kwamba katika Sizonje yote hakuna mzee hata mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mzee Chombo. Kijana huyo Kipwe hakutaka kukubali kirahisi. Kwa sasa alikuwa anauliza kila mwanakijiji ambaye alikuwa anamuona njiani jioni ile. Zaidi ya yote alikuwa anaonekana ni mtu ambaye alikuwa amerukwa na akili, hasa kutokana na maswali ambayo alikuwa anauliza, jumlisha na mavazi yale ambayo alikuwa ameyavaa tofauti kabisa na mavazi waliokuwa wanavaa wakazi wa kijiji hicho. Basi ndio kabisa walikuwa wanamuona kama alikuwa amerukwa na akili. Wakati Kipwe yupo kwenye hali ya sintofahamu, akishindwa kabisa afanye kitu gani. Tukielekea sasa upande wa pili huko kwenye msitu wa Balungu ndani ya pango. Ghafla Hajrat alikuwa anazinduka na kujikuta yuko sehemu tata ambayo hakuweza kabisa kuielewa ni sehemu gani. Aliponyanyua macho yake alipata kuwaona wanyama mwitu pembeni yake kupitia mwanga hafifu wa moto uliokokwa kwenye pango. Wanyama wale walikuwa wametulia tuli tu wakiota moto na huku hata wasiwa na habari na Hajrat, kwa sababu walijua wazi kabisa kwamba hawezi kufanya lolote kwa sababu yupo kwenye himaya ya mfalme wao wa kuitwa Josh. Niko wapi hapa? Hajrati alikuwa anajiuliza pale maswali, lakini kabla hata hajapata jawabu la swali lake, ghafla kwa mbali alimuona mtu ambaye alikuwa amesimama nje ya pango hilo. Lilikuwa ni jambo tata ambalo lilikuwa linazidi kumfanya aogope zaidi. Alikuwa ni kijana Josh ambaye huyo ndiye alikuwa amesimama nje ya pango hilo ambalo ndiyo makazi yake. Na punde si punde alikoa kidogo na kisha alizama kwenye pango. Wakati ule ule jopo lile la wanyama kadhaa waliokuwemo mahali pale wakiota moto walitawanyika wote na kisha kutoka ndani. Walikuwa wanampisha mfalme wao kwa sababu muda ule walikuwa ni wasaa wake wa kupumzika. Kwa hivyo walikuwa wanampatia nafasi. Wewe ni nani? Kwa sauti ya chini iliyojaa hofu kubwa ndani yake, Hajrat alikuwa anamuuliza pale swali Joshi, na huku alikuwa anamtazama kwa macho ya wasiwasi. Joshi hakumjibu kitu. Aliketi kwanza kwenye gogo ambalo lilikuwa kando yake. Alishusha pumzi ndefu na kisha akazungumza.
Mimi naitwa Josh. Na hapa ni wapi? Upo katika msitu wa Balungu. Ni kwa nini unaishi peke yako kwenye msitu, hauogopi? Joshi mara baada ya kusikia swali hilo alisheka kwanza. Mara baada ya kukatisha cheko lake alijibu, mimi ndio mfalme katika msitu huu. Hakuna chochote ambacho naogopa. Labda mimi ndiye ambaye anaweza kuogopwa. Na wazazi wako wako wapi? Alikuwa anaongeza kuhoji vile maswali Hajrat. Swali hilo ni kama vile lilikuwa limemchafua sana Josh. Hakutaka kusikia kabisa habari kama hizo. Alimtazama Hajrat kwa jicho baya kiasi kwamba hata Hajrat alishtuka na kuogopa pia. Muda ule ule Josh alinyanyuka na kisha kutembea hatua kadhaa kutoka ndani ya pango, lakini kabla hajatoka ndani Hajrat alipaza sauti kumuuliza kuhusu kiumbe yule hatari ambaye alimsomba na kwenda kumtupa kusikojulikana. Unataka kusema kitu gani labda? Aliuliza vile swali Josh, na huku alikuwa bado amekunja ndita. Nilikuwa nataka nikuulize kama humuogopi yule kiumbe. Alikuwa anauliza vile swali Hajrat. Mimi siogopi kiumbe yote ule. Labda kama yeye ndio anaweza kuniogopa mimi. Alikuwa anajibu vile Josh. Wakati ule ule nje akatua ndege yule mkubwa. Ndege huyo alimshtua kweli kweli Hajrat, japo alimuona kwa mbali kupitia mwanga hafifu ambalo mwezi, lakini alimuona kitendo ambacho kilimfanya apigwe na taharuki. Na wakati yeye akiwa amepigwa na bumbuazi kama hivyo, kijana wetu Josh yeye alimdandia ndege yule mkubwa. Ndege huyo akaruka, na sasa safari ilikuwa na kwenda katika ngome ile ambayo alimuona binti ambaye alikuwa amefanana kabisa na marehemu Beatrice. Bado kijana huyo hakukata tamaa. Dhumuni lake lilikuwa pale pale. Hivyo basi, kwa kuwa siku ile alifika katika hema ile nyakati za mchana, sasa safari hii aliamua kabisa kutinga mahali pale nyakati za usiku, muda ambao kila kiumbe kinakuwa kimelala. Tukielekea upande wa pili katika kijiji cha Sizonje, kijana Kipwe mara baada kuulizia sana huko na kule jina la mzee Chombo bila mafanikio yote ya kumpata mzee huyo. Hatimaye sasa aliamua kutafuta eneo nzuri na salama kwa ajili ya kujipumzisha, akiwa na nia ya kusubiria kesho pakuche ili kusudi aendelee na kazi hiyo ambayo alikuwa imemleta kwenye kijiji hicho. Usiku huo upande wake alikuwa anaona kwamba ulikuwa ni mchungu. Hakupata kabisa hata bila usingizi. Mawazo yake yote yalikuwa kule ambako alikuwa ametoka, ambako alikuwa ameacha hali ya Malkia Sierra ilikuwa ni mbaya bin Taban. Lakini pia kitu kingine ambacho kijana huyu kilimfanya kukosa usingizi usiku wa leo ilikuwa ni pindi alipokuwa anafikiria namna himaya yote ilivyoweka tumaini juu yake yeye kwamba ataweza kwenda Sizonje na kurejea na mzee Chombo. Wazee na hata watoto wote wa kiume na wa kike wote walikuwa na imani juu yake kwamba atafanikiwa kumpata mzee Chombo. Atamweleza hali halisi ya Malkia Sierra, ndipo aende kutoa tiba kwa kiongozi wao kipenzi. Hivyo kitendo cha Kipwe kusikia jina hilo halitambuliki kabisa huko Sizonje ilifanya zile kunyong'onyea na kupoteza kabisa matumaini. Ingawaje kuna muda mwingine alikuwa na imani kabisa kwamba atafanikiwa kumpata na kila kitu kitakwenda sawa. Tukielekea upande wa pili kule kwa Chifu Gato, Komando Martini pamoja na wenzake walikuwa wameshaponyoka katika himaya ile ya Chifu Gato. Mlipuko wa mabomu yale ambayo askari wa Chifu Gato walikuwa wanayachezea mithili ya mpira yaliweza kuzua kizaazaa kikubwa ambacho kiliwachanganya wote. Nafasi hiyo ndio aliitumia akina Komando Martini kutokomea katika msitu ule karibu na himaya hiyo. Japokuwa hawakuweza kubeba vifaa vyao vyote, lakini baadhi ya vitu muhimu walikuwa navyo ambavyo ni kama radio call kwa ajili ya mawasiliano pamoja na baadhi ya bunduki nyepesi ambazo waliona wanaweza kumudu nazo mwendo. Licha ya wao kufanikiwa kupata bahati ya mtende kwa kunusurika vifo, lakini bado Chifu Gato hakuwa tayari kuacha watu wale waondoke kirahisi kama vile. Ilikuwa ni mwiko tangu enzi na enzi adui kuondoka salama katika himaya yake. Kwa hivyo alimtaka askari wake Bula akusanye jeshi litangulia msituni kuwatafuta wale watu. Na kwa kuwa Bula umri wake ulikuwa umekwenda sana, kwa sasa aliteua askari mwingine atakayewaongoza wenzake wote katika harakati hiyo ya kuwasaka Komando Martini pamoja na wenzake, ambapo upande wa Bula pamoja na Chifu Gato wao walikuwa naamini kwamba mabomu yale yaliyowaua askari wale Ilikuwa ni njama zao za makusudi kwa namna moja ama nyingine. Kwa sasa wanaume hao waliokuwa na roho mbaya mithili ya mkanga sumu waliamua kila ambaye atakayekamatwa akatwe shingo, warejee na vichwa vyao pekee huku Lundu, ili kusudi iwe uthibitisho wa kile ambacho alikuwa anapaswa kufanya. Usiku ulikuwa na hekaheka kweli kweli. Komando Martini pamoja na jamaa zake walikuwa wanakimbia kwa kutangatanga, hata wasijue kabisa kweli ambako walikuwa wanakimbilia ilikuwa ni wapi, na hawakujua kabisa mwisho wake utakuwa ni upi. Muda huo huo, wakati wanaendelea tu kukimbia, walikuwa wanapishana na wanyama mwitu, hasa wale ambao walikuwa hawali nyama. Wanaume hao walisonga mbele zaidi na zaidi katika usiku huu wa mbala mwezi. Hali ya Gabriel Sonko maarufu kama Gabi ilikuwa ni tete. Mwanaume huyu ambaye alikuwa amekutana na masaibu makubwa tangu hatua kwenye ardhi ya misitu hiyo iliyozungukwa na msitu wa Balungu, alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amechoka na kushindwa kabisa kuendelea na safari. Aliketi na huku akiwa anahisi maumivu makali kweli kweli mdomoni mwake na kwenye mkono ule ambao alikuwa amechomwa mshale. Jitahidi tuondoke, alikuwa anazungumza vile Komando Martini, na huku alikuwa anarudi nyuma kumfuata pale Gabi alipokuwa ameketi. Nimechoka sana kusema kweli, siwezi kabisa kuendelea na safari Komando Martini. Nahisi kizunguzungu, njaa kali, kiu, vyote kwa pamoja vinahisi kama nafsi yangu. Lakini pia sio hivyo tu, bali pia nimepoteza damu nyingi sana katika mwili wangu kiasi kwamba hata kuendelea na safari nashindwa. Alikuwa anajibu vile Gabriel Sonko maarufu kama Gabi. Maneno yake alikuwa anazungumza kwa uchungu na upole, kana kwamba sio Gabriel yule ambaye mara nyingi alikuwa anaonyesha ubabe bila kuogopa mtu yoyote ule. Lakini safari hii alikuwa ni mpole kana kwamba sio yeye. Nyinyi mnaweza kwenda tu. Nakumbuka mimi nilifungwa gerezani kifungo cha maisha. Kwa maana hiyo ilikuwa ni lazima ningefia gerezani. Hatimaye sasa yametimia. Najua Martin ulikuwa na malengo mazuri tu kwangu na kwa wenzangu pia, lakini mipango imekuwa na tofauti na tulivyokuwa tumetarajia. Mimi nawatakia upiganaji mwema na pia mtoke salama katika msitu huu. Alikuwa anazungumza vile Gabriel kwa tabu na huku jasho na damu vilikuwa vinamtoka. Maneno hayo alikuwa anazungumza kwa uchungu kweli kweli, kitendo kilichoweza kuzua simanzi mahali pale. Hasa hasa Komando Martini alikuwa anasikitika mno. Alikuwa anaona kwamba hana popote pa kujitetea juu ya tuhuma za kwamba alikuwa amekuja na hawa wafungwa huko msituni kwa lengo la kuweka roho zao rehani. Hakuna kitakachoharibika jamani, wacha tusonge mbele. Mwisho wa siku alizungumza pale Komando Martini akiwaasa wenzake waliobaki nao kati ya wale ambao walikuwa wameambatana nao kwamba wasonge mbele. Watu watatu mpaka sasa walikuwa wamepotea, wawili walikuwa wamefariki na huku mmoja ambaye ni Hajrat yeye bado alikuwa ni mzima, ingawa wao walikuwa wanajua kwamba alikuwa amefariki pia. Hatuwezi kabisa kusonga mbele Martini, wakati wenzetu wanazidi kupotea tu. Jeff alikuwa anang'aka vile. Alikuwa anapinga amri ya Komando Martini, na kabla Komando Martini hajamjibu chochote Jeff, ghafla mwanga mkali uliokuwa unatembea kwa kasi mithili ya kimondo ulishuka pale ambapo alikuwa ameketi Gabrieli, ambaye huyu tayari roho yake ilikuwa imeacha mwili. Mwanga ule ulimvaa na kusambaratisha kabisa mwili wake, lakini pia nguvu ya mwanga ule iliweza kupelekea kuwatupa mbali Komando Martin pamoja na wenzake ambao walikuwa wamebaki nao. Kila mtu alianguka upande wake. Alikuwa ni ule kiumbe hatari ambaye alikuwa ameibuka katika viunga vya msitu ule. Alikuwa ni adui mkubwa kweli kweli wa damu. Kitendo cha mwili wa Gabriel kukumbwa na dhoruba la kiumbe yule ni kwa kuwa alikuwa ametapaka damu katika mwili wake. Huko walikuangukia kila mtu alikuwa hana silaha. Zaidi kila mtu hakujua kabisa alipoangukia mwenzake alikuwa ni wapi. Mtu wa kwanza kabisa kusimama alikuwa ni Komando Martini. Hata hivyo alikuwa hoi bin Taban. Na kwa ndani kabisa fikra zake alikuwa anajuta kwamba ni kwa nini alikuwa amerudia kukamata mtoto wa bunduki tena, na wakati kazi ya jeshi alikuwa amestaafu. Mbele yake alikuwa anaona kwamba kulikuwa na vita kubwa sana, na kibaya zaidi hakuwa na silaha yote ile, wala hakuwa na chombo cha mawasiliano ambacho labda pengine angekitumia kwa ajili ya kuomba msaada huko kwa wenzake. Jeff, Jeff, alipaza sauti Komando Martini kumwita Jeff, Lakini kabla hajaitikia kwa mara nyingine tena, yule kiumbe akarudia tena kurusha kombora lake. Lakini Komando Martin aliliona kombora hilo vile ambavyo lilikuwa linamfuata kwa kasi ya ajabu, na kabla halijamfikia alitibwa mbio. Sekunde chache alipotoka pale ambapo alikuwa amesimama, kombora lile liligonga mti mkubwa na kupelekea kuzaa cheche ambazo zilizaa mwanga mkubwa ulioweza kumulika kila sehemu kwa sekunde kadhaa. Basi mwanga ule uliwafanya askari wale wa Chifu Gato kumuona Martin kwa mbali, na hivyo aliamua sasa kumfuata ili kusudi kumalizana naye. Lakini kabla hawajamfikia, mmoja alishambuliwa na yule kiumbe wa hatari ambaye alikuwa analenga penye damu tu. Muda mfupi mbeleni, askari Bula alifika katika eneo hilo ambalo alikuwa amefia Gabrieli. Mwili wake ulikuwa umesambaratika vibaya mno, lakini yeye kile ambacho alikuwa anajali ni kichwa cha mwanaume huyo tu. Kwa sasa alichukua upanga wake na kisha kumchinja Gabrieli. Akanyanyua juu kichwa na damu nayo ilikuwa inachuruzika tone moja moja. Askari huyo ambaye alikuwa ameua watu wengi kwa miaka mingi sasa hakujua kabisa kwamba kitendo kama hicho cha damu kuonekana kiasi kama hicho yalikuwa ni makosa makubwa sana kwa kiumbe kipya ambacho kimeibuka, achilia mbali kiumbe kile ambalo ni ndege la kijana Josh. Huyu alikuwa ni kiumbe mwingine kabisa. Askari Bula alikitazama kile kichwa cha marehemu Gabrieli. Alichukua zaidi ya sekunde 40 kukitazama kichwa kile, na baadaye aliamua kukitupa mbali kutoka pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Kule kilipodondokea sasa, ghafla yule kiumbe alituma kombora lake likaenda kusambaratisha kabisa kile kichwa. Ni kitu gani tena hiki? Alikuwa anajiuliza pale maswali askari Bula, na huku alikuwa anashindwa kabisa kuelewa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Zaidi ndiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kushuhudia balaa lile la kuogopesha. Sitaki kabisa kuamini kama atakuwa ni yule ndege ambaye anamtumia yule mwanaharamu kutoka msitu wa Balungu. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Bwana Bula. Baadaye alitembea polepole kuzama ndani ya msitu ule mdogo. Alitembea kwa mwendo wa madaha mithili ya dume la simba. Alipofika mbele zaidi alistuka kweli kweli mara baada ya kuona mmoja kati ya askari wake alikuwa amepoteza maisha. Na tena alikuwa amekufa kifo kibaya kwa kupasuliwa kifua chake. Alisikitika kweli kweli askari Bula. Aina ya kifo ambacho alikuwa amekufa askari huyo kilimfanya kujihisi uchungu mkubwa mno. Hasira nazo dhidi ya watu wale ambao ni Martin pamoja na wenzake zilikuwa zinazidi kumjaa. Lakini mwisho wa yote alikuwa anaendelea tu na safari yake. Lakini kabla hajapiga hatua tatu, ghafla akapigwa teke la kuvizia. Alianguka chini mithili ya mzigo wa kuni unavodondoshwa kutoka kichwani. Ingawaje mwanaume huyo alinyanyuka upesi na kisha kujiandaa kwa ajili ya kukamata kisu chake kwa nguvu. Wewe ni nani? Alikuwa anauliza pale swali askari Bula kwa sauti ya chini iliyojawa na taharuki ndani yake. Muda huo wakati anauliza swali hilo, mbala mwezi ambayo ilikuwa inaangaza ilikuwa imezama katika wingu dogo jeusi angani. Hali hiyo sasa ikaweza kupelekea giza totoro kutanda. Hata hivyo giza hilo halikudumu mara baada ya mbala mwezi kuchomoza tena kwenye lile wingu. Mwanga ukatamalaki kama mwanzo. Hapo sasa walau Bula aliweza kumuona mtu yule ambaye alikuwa amempiga teke la kushtukiza. Alikuwa ni Bosco jitu la mtumba. Kwa mara nyingine tena mwanaume huyo alikuwa anajitokeza mbele ya Bula. Ni wewe tena? Kwani wewe ni nani haswa? Ina maana kwamba hadithi ya kwamba ulikufa ni ya uongo ama? Alikuwa anauliza pale swali Bula kwa mashaka makubwa kweli kweli mara baada ya kugundua kwamba aliyempiga teke la kuvizia alikuwa ni Bosco. Nazungumza na wewe mjinga wewe. Alikuwa anaongeza kufoka vile Bula kwa jazba na ghadhabu kubwa. Bosco, mwanamume ambaye alishawahi kupotea miaka mingi iliyopita, tangu aonekane hajawahi kabisa kuzungumza neno lolote ile. Alivyokuwa ni kama mtu asiyeweza kuzungumza wala kusikia kinachozungumzwa. Vitendo kwake ndio jambo la msingi ambalo alikuwa anaweka kipaumbele. Kwa sasa Bosco alimfuata Bula kwa kasi ya ajabu kwelikweli kwa dhumuni la kupambana naye. Bula hakutaka kujionyesha kwamba alikuwa ni mnyonge. Alianza kujibu mapigo, jambo ambalo liliweza kupelekea kuzapata shika mahali pale. Mikono na miguu ndiyo iliyokuwa anazungumza, na kila mtu alikuwa anaonyesha utashi na umahiri wake mkubwa kwenye mapigano. Bosco alikuwa anaonyesha kutawala dimba, lakini licha kushambulia mfululizo, ngumi na mateke yake yalikuwa sio chochote kwa Bula, dume la mbegu.
Bula alikuwa anakwepa kila pigo ambalo Bosco alikuwa anatupa. Palipostahili kubonyea alikuwa anafanya vile. Ngumi za Bosco ambazo zilikuwa zinamjia kwa kasi zilikuwa zinapita juu tu, na pale alipokuwa anastahili kuruka alikuwa anaruka pia. Mateke nayo yalikuwa yanapita patupu. Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Varangati lilikuwa ni kubwa kweli kweli mahali pale kwa vidume hawa wawili. Lakini wakati balaa hilo lilipokuwa linaendelea mahali hapo, tukielekea sasa upande wa pili kwa Komando Martin, yeye alikuwa anakimbizwa na askari wale wa Chifu Gatu ambao walikuwa wanamfuata kwa kasi nyuma nyuma, na huku alikuwa anahamasisha na kuendelea kumfukuza bila kukata tamaa. Askari hawa kwa nyakati tofauti tofauti walikuwa wanarusha mishale kwa pupa bila malengo, lakini mishale yao ilikuwa inakwenda patupu, ilikuwa na mbali ya kuchoma miti tu basi. Lakini hata hivyo bado alikuwa anaendelea tu kumfuata Komando Martini. Naye Martini alikuwa anapambana kuokoa maisha yake, kwa sababu nyakati hiyo hakuwa na silaha yoyote katika mikono yake ambayo labda angeweza kuitumia kama utetezi wake. Oya, oya, naona huku kuna mwingine, huku kuna mwingine huku. Sauti ilikuwa nasikika vile. Sauti hiyo ilikuwa inajirudia mara mbili mbili, shauri ya mwangu aliyotawala katika msitu huo. Kiongozi ambaye alikuwa anaongoza kundi hilo ambalo lilikuwa linamfuatilia Komando Martin aliposikia sauti hiyo, ghafla alisimama na kisha kuwageukia wenzake. Jamani, kuna mwingine ameonekana upande wa pili, na kumbe hawa mbwa hawako mbali kabisa na hapa. Sasa basi, nyinyi watatu nendeni mkaungane na mwenzenu upande wa pili. Mimi na hawa wawili waacha tuendelee kumfuata huyu mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anaonekana kwamba ndiyo kiongozi wao. Alikuwa anatoa wazo hilo kiongozi huyu. Ni kweli kabisa walijigawa. Askari watatu walikwenda kuungana na yule askari ambaye alikuwa amepiga nduru ya kwamba alikuwa amemuona mtu mwingine upande wa pili. Upesi upesi, ni kweli kabisa walifanya kama vile. Wakati huo askari hao waliobaki mahali hapo sanjari na kiongozi wa msafara walikuwa wanaendelea tu na safari ya kumfukuzia Komando Martin. Kwa upande wake Bwana Jefu alinyanyuka kutoka pale ambapo alikuwa ameangukia. Hakuwa na silaha yoyote ya kujitetea katika mikono yake. Kwa hivyo aliamini kabisa kwamba uchawi pekee utakuwa mweka salama, itakuwa ni mbio tu basi na sio vinginevyo. Kwa sasa hakuremba mwandiko. Kwa kasi alianza kutimua mbio. Wakati ule ule wale askari watatu nao pia walifika pale waliposikia nduru. Pasipo kupoteza muda wakaunga msafara kwa ajili ya kumfukuzia Jeff. Tukielekea sasa upande wa pili wa msitu, Joshi alikuwa anatua pamoja na ndege wake katika ardhi ya Chifu Zuma. Dhumuni lake lilikuwa ni kutaka kumuona yule binti ambaye alikuwa amefanana kabisa na Beatrice, binti ambaye alikuwa anavuruga ubongo wake mara baada ya kufukua kaburi lake na kutokukuta mwili wake, wakati anakumbuka vizuri kabisa kwamba alimfukia mchana kweupe na huku akiwa anashirikiana na wanyamapori. Kifo chake kilikuwa ni cha kupigwa risasi na majangili. Kwa hivyo kitendo cha kupokea taarifa kutoka kwenye mboni za ndege Songo kwamba binti huyu alikuwepo hai ilimfanya Josh kupigwa na taharuki. Alipofukua kaburi na kutoukuta mwili wake marehemu, ndipo alipozidi kuingiwa na shauku na kutaka kujua yule binti, je, alikuwa ni Beatrice ama alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amefanana naye tu? Na huyo sio mwingine bali alikuwa ni Malkia Adama. Mwanamke huyo alikuwa asumbui ubongo wa Josh peke yake, bali alikuwa anausumbua mpaka ubongo wa Chifu Zuma, na ndio maana Zuma aliamua kutafuta mtaalamu atakayeweza kumshambulia baadhi ya kauli tata ambazo alikuwa anatamka mbele yake hadharani kabisa kwamba alishawahi kuishi kabla hajaishi. Kishindo cha ndege ule kutua kinatetemesha na kuporomosha udongo wa nyumba ndogo ya udongo ambayo ipo katika eneo hii. Familia ya mume na mke na watoto waliokuwa wameuchapa usingizi usiku huu wote wanashtuka kutoka usingizini. Walikuwa na hisi hatari kubwa sana ipo katika upande wao. Mioyo yao ilikuwa na kwenda mbio mithili ya mshale wa sambovu, na huko jasho jembamba lilikuwa linamchuruzika kila mtu aliyekuwa kwenye kijumba hicho. Ni balaa gani tena hili mume wangu? Mwanamke alikuwa anamuuliza pale swali mumewe kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anatetemeka. Kusema kweli kabisa hata mimi sijui mke wangu. Mshike mtoto vizuri kwanza. Hakikisha afanyi fujo yoyote ile. Alikuwa anajibu vile mwanaume huyo kwa kunong'ona, na huku alikuwa anafunua pazia dogo ya dirisha la nyumba ile Alipigwa na taharuki kumwona yule ndege mkubwa nje. Aliogopa kweli kweli. Polepole sasa akafunika dirisha na kisha kurejea ndani. Ukimya wetu ndio nusura yetu, mke wangu. Nje kuna bonge moja la kiumbe. Nafikiri litakuwa ni ile ndege ambalo limewahi kuja na ule mtu kutoka kwenye msitu wa Barungu. Alikuwa anazungumza vile mwanaume huyo. Maneno hayo alikuwa anamwambia mke wake kwa mashaka makubwa, wakati familia hiyo ipo katika hali ya hofu. Upande wa pili alikuwa anaonekana Josh alikuwa anakaribia nyumba ile ambayo alikuwa anaishi Chifu Zuma. Walinzi waliokuwa nje wakilinda nyumba ya chifu huyo, kila mtu alishika hamsini zake. Lakini mmoja kati ya walinzi ambaye alikuwa amesinzia alidakwa. Alikabwa roba ya mbao, akamwamrisha abishe hodi kwenye mlango wa chifu huyo. Lakini askari huyo hakuwa tayari kufanya hicho kitendo. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba mwanaume huyo hayupo katika himaya hiyo kwa wema. Kwa hivyo sasa alikataa katukatu kabisa kufanya kile ambacho alikuwa anaamrishwa kufanywa na Josh. Kitendo hicho kilimfanya Josh kupandwa na hasira. Alimpiga kichwa kizito ambacho kiliweza kupelekea umauti kwa askari huyo. Na mara baada ya kufanya kama hivyo, alivunja mlango na kisha kuzama ndani kibabe. Alimsaka yule binti aliyefanana kabisa na Beatrice huku na kule, lakini hakukuta mtu yoyote hata mmoja ndani ya nyumba ile. Na sio Chifu Zuma wala binti yule ambaye alikuwa anaitwa Adama, wote hawakuwepo. Mrembo ambaye alikuwa amefanana na marehemu Beatrice, binti ambaye hajulikani kabisa maiti yake iko wapi, hakuwemo katika nyumba hiyo. Akiwa ni mwingi wa hasira, Josh alitoka ndani ya nyumba ya Chifu Zuma. Alipofika nje, alipaza sauti kumwita. Sauti yake nayo ilitembea kwa kasi kubwa kweli kweli usiku ule tulivu, kiasi kwamba iliweza kuamsha waliokuwa wamelala. Lakini jina la Beatrice liliwafanya watu hao waliosikia sauti hiyo kuhisi kwamba hema yao ilikuwa imeingiliwa na mtu ambaye sio mzuri. Kwa sasa utulivu ulichukua nafasi yake kwa kila mmoja. Kijana huyo mara baada ya kumkosa Malkia Adama ambaye yeye alikuwa anamuita kwa jina la Beatrice, aliamua kurejea zake kule ambako alikuwa amemwacha wale ndege wake. Katika moyo wake Josh alikuwa na simanzi nzito kweli kweli alipokumbuka maisha ambayo alikuwa anaishi na Beatrice kipindi ambacho walikuwa ni watoto mpaka siku aliyokuwa amepigwa risasi. Hali hiyo ilimfanya kujiuliza maswali mengi kweli kweli kichwani mwake. Wakati huo huo chozi jepesi lilikuwa linadiriki kuosha uso wake. Lakini wakati yupo katika hali kama hiyo, huku akijiandaa kumpanda ndege wake ili kusudi arejee kwenye himaya yake ya msitu ule wa Barungu, ghafla akasikia sauti kwa mbali na kwa taabu sana ilikuwa inataja jina lake. Josh aliposikia sauti ile ambayo ilikuwa ikimuita kwa taabu, alisimama. Aliuendeleza utulivu wake ili kusudi aweze kuisikiliza vizuri na kutambua sauti ile ilikuwa ni sauti ya nani. Ilikuwa ni sauti ya kike, na alichokuwa anakihitaji yeye kujua ilikuwa ni sauti ya mwanamke gani. Ilichukua takribani dakika 2 bila sauti ile kusikika tena. Mwisho wa siku alihisi kwamba huenda mawazo ambayo alikuwa nayo ndiyo yalikuwa amepelekea kuhisi kwamba alikuwa anaitwa na ile sauti ya kike, lakini kumbe haikuwa kweli. Ipo siku nitajua ukweli tu. Alikuwa anazungumza vile Josh na kisha alishusha pumzi. Akajisemea maneno hayo. Wakati huo ndege wake alikuwa anakuja kwenye miguu yake ili kusudi Josh apate usawa wa kumpanda. Alipohakikisha kwamba alikuwa amepanda, alitanua mbawa zake na safari ya kurejea msituni ikawa imeanza. Tukielekea sasa upande wa pili, bado balaa lilikuwa linazidi kuendelea tu kati ya jitu la mtumba Bwana Bosco pamoja na askari Bula. Safari hii askari Bula alikuwa anaonekana kutawala dimba. Kwa hivyo sasa hali hiyo iliweza kupelekea kumpiga Bosco jinsi ambavyo alikuwa anataka yeye, na huku alikuwa anamdhihaki kwa maneno ya dharau yaliyojaa chuki ndani yake. Eneo hilo ambalo walikuwa wanalitumia kupambania, mwanzo kulikuwa na kijani kibichi kwa nyasi nzuri kutawala, lakini sasa kitendo cha wanaume hao kulitumia eneo hilo iliweza kupelekea kugeuka kuwa mbuga. Kijani kile chote kilitoweka kabisa mahali pale. Nitakupiga kama mbwa koko, mjinga mkubwa wewe. Alikuwa anafoka vile tu askari Bula, na huku alikuwa anaendelea kumshambulia Bosco kwa ngumi mfululizo ambazo alikuwa anampiga mashavuni na kupelekea Bosco kutema mate mepesi mchanganyiko wa damu. Upande wa pili mambo yalikuwa yamepamba moto pia, na kupelekea usiku huo kuwa usiku wa heka heka.
Jeff naye alikuwa na kibarua kizito kweli kweli cha kuwatoka salama wale askari wa Chifu Gato ambao walikuwa wanamfuata kwa kasi ya ajabu kweli kweli kila kona ambayo alikuwa anapita. Alikuwa ni mtu ambaye hajawahi kabisa kukumbana na adha kama hiyo ya kukimbia katika msitu wenye miti na kila aina ya nyasi ndefu na fupi. Zaidi kwake ilikuwa ni changamoto kubwa kiasi kwamba ilipelekea kukimbia huku akiwa anatokwa na machozi. Fikra zake zilikuwa zinazidi kumpatia lawama zaidi Komando Martin kwamba ndio alikuwa ni chanzo cha yote. Alikwenda mbali zaidi na kudai kwamba laiti kama angejua basi asingekubali kabisa safari hiyo ya kutua kijijini Lundu. Lakini pia katika upande wa wale wafungwa wengine nao walikuwa wanazidi kuokoa maisha yao tu. Alex, ni mimi hapa Junior. Oh Mungu wangu, afadhali bado tuko pamoja mshizi wangu. Hata mimi nimefurahi sana, siamini kabisa kwa kweli. Vipi lakini umeumia sana ama? Hapana, sijaumia kivile, lakini niko poa tu na tunaweza kuendelea tu na safari zetu. Nafikiri mpaka hapa tulipofika ni wazi kabisa kwamba kifo kiko karibu yetu kwa kila mtu. Sio ni tumaini lolote la kurejea kuziona familia zetu kama ambavyo Komando Martin alituambia mwanzo. Hebu tazama, tumeshampoteza wale mwandishi wa habari. Lakini pia Sompa alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kutoweka kimya kimya. Lakini muda mfupi uliopita tumempoteza Gabrieli pia. Sasa nimebaki mimi na wewe kwa sababu sina uhakika wa 100% kama Komando Martin pamoja na Jeff atakuwa salama. Alikuwa anazungumza pale Alex kwa hisia kali kweli kweli, na huku sauti yake ilikuwa inasikika kana kwamba alikuwa anatokwa na machozi. Alikuwa ni miongoni mwa wale wafungwa waliokuwa wameambatana na Komando Martin kwenye safari ya kuelekea Lundu. Na sio yeye peke yake, bali alikuwa na swaiba wake wa muda mrefu tangu hapo kule gerezani. Anaitwa Junior. Ilikuwa ni bahati upande wao marafiki hao kuendelea kuwa pamoja. Vipi, una silaha yote ambayo uko nayo hapa? Mara baada ya kuzungumza maneno hayo sasa alimuuliza Junior swali hilo. Hakusema kweli kabisa, hapa tena kisu tu basi. Na tena kisu kidogo sana, sijui kama kitafaa kuua hata kicheche. Alikuwa anajibu vile Junior. Katika kuhakikisha kwamba unapambana na adui, kuna muda hata meno huwa yanakuwa ni silaha. Lakini pia kucha nazo huwa zinasaidia sana kumlegeza adui. Kwa hivyo nipatie hicho kisu na kisha uone kile ambacho nitawafanya wale watakaojitokeza mbele yetu. Zamani mimi nilikuwa ni mkabaji mitaani. Yaani nilikuwa ni kibaka mzoefu haswa. Baadaye ndio nikatumbukia katika ujambazi. Nilikuwa sio muumini mkubwa kabisa kutumia silaha nyingi. Mara nyingi nilikuwa natumia kisu tu basi, na nilikuwa naweza kuwafyeka watu kama kuku. Alex alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anapokea kile kisu ambacho alikuwa amepewa na Junior. Alikuwa na nadhiri ya kupambana na kila mtu pori ambaye atamwona mbele yake, wakati wakitafuta njia kuwawezesha kuondoka kabisa katika misitu hiyo hatari. Nifuate nyuma nyuma sasa, alizungumza vile Alex, na Junior akaanza kumfuata nyuma nyuma. Upande wa pili pia bado patashika ilikuwa nazidi kuendelea. Ngumi jiwe purukushani ilikuwa sio ya kitoto kati ya Bosco pamoja na Bula. Safari hii Bosco alikuwa anaonekana kuyajibu mashambulizi yale yote ambayo alikuwa anashambuliwa na Bula. Lakini mwisho wa siku Bosco aliamua kutimua mbio, lakini Bula hakuwa tayari kumwacha huyo mtu akimbie. Kwa sasa alikuwa anafuata nyuma nyuma na kupelekea kuwa mtafutano ndani ya msitu huo. Lazima leo uzungumze tu. Lazima nikujua kweli kama ndio wewe uliyekufa miaka mingi iliyopita ama propaganda. Alikuwa anazungumza vile Bula, na huku alikuwa ameng'ata meno akimfuata mbio mbio Bosco. Bula alikuwa anazidi kumkimbiza zaidi Bosco. Sauti yake aliyokuwa amezungumza ilisambaa katika eneo kubwa la msitu ule. Shauri ya usiku huu kuwa tulivu. Utulivu ulikuwa umetanda siku hiyo. Hatimaye sasa maneno yale yaligonga ngoma za masikio ya Alex. Hata Junior naye aliweza kusikia sauti hiyo ya Bula. Wewe bonya chini Junior. Nimesikia kama kuna watu wanakuja huko. Alikuwa anazungumza pale kwa msisitizo Alex, na huku alikuwa anambonyesha chini usaiba wake. Wakati huo naye alikuwa anabonyea chini. Mara baada ya kufanya hivyo sasa, sekunde kadhaa kando katika eneo hilo waliokuwa wamejificha walipita Bosco pamoja na Bula kwa kasi wakiwa wanafukuzana, mmoja mbele mwingine alikuwa nyuma. Hapa ni wazi kabisa kwamba tuna kazi ya ziada Alex. Sidhani kabisa kama tunaweza kupona.
Junior alikuwa anazidi kuingiwa na uoga pale chini ambapo alikuwa amejificha, na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu. Hatimaye sasa palikucha asubuhi mapema kabisa, na kila pande ya msitu huo kulikuwa na ukungu mwingi. Ndege mwitu walikuwa wanaruka huko na kule, achilia mbali wadudu warukao na wanaotambaa. Nao pia walikuwa wanafurahia hali ile ya ukungu. Kunako viunga vya mto ule uliozunguka Balungu alionekana Bosco alikuwa ananawa uso pamoja na kuziosha nywele zake ambazo hizi zilikuwepo shagarabagala. Alikuwa anafanya hivyo na huku alikuwa anaitazama taswira yake ndani ya maji ya mto ule. Aliweza kuona baadhi ya majeraha yaliyotapaka usoni mwake, lakini pia alikuwa anajipapasa mgongoni mahali ambapo palikuwa panafukuta maumivu. Alitikisa kichwa ishara ya kusikitika, na muda mfupi mbeleni alisimama. Alitembea polepole kuondoka mahali pale. Alikuwa anatembea hatua za polepole na huku alikuwa anajiuliza maswali ambayo alikuwa anakosa kabisa majibu yake. Hivi kwani mimi ni nani? Alikuwa anajiuliza pale Bosco swali kwa mara nyingine tena. Swali hilo ndilo ambalo lilikuwa linajirudia mara mbili mbili kichwani mwake. Wakati huu alikuwa anazama kwenye msitu mdogo ambao huu ulikuwa ng'ambo ya msitu huu wa Balungu. Kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa anajiuliza maswali hayo. Ni dhahiri kabisa kwamba mwanaume huyu kuna kitu ambacho kilimsibu tangu alipopotezana na aliyekuwa mpenzi wake Fatma, kwa sababu alisha kuonana naye tena, lakini alikuwa ameshindwa kabisa kumtambua tena kama yule mwanamke ndiyo chanzo kikubwa cha wao kutoroka na kukimbilia katika msitu huo. Kwa sasa, mbali na Bosco kuwa na simulizi kwamba ni mtu ambaye alishafariki miaka mingi iliyopita akiwa mdogo, lakini bado maisha yake yalikuwa yanaonyesha kujaa siri nyingine tata na yenye kushangaza pia. Wakati bwana Bosco akiwa anajiuliza maswali kwamba yeye alikuwa ni nani, upande wa pili askari Bula naye alikuwa na laani kitendo cha kushindwa kabisa kumuua mwanaume yule ambaye alikuwa amepambana naye kwa kitambo kirefu na kumshinda kabla hajaanza kukimbia na hatimaye kumponyoka kwenye mboni za macho yake. Siamini kabisa kama yule fala ameondoka salama, lakini najua wazi kabisa kwamba ipo siku atanasa katika mikono yangu na wala sitoweza kumwacha salama. Alikuwa anazungumza pale Chifu Bula. Sikitiko lake alilisikia vizuri kabisa Chifu Gato wakati yuko ndani. Kwa sasa ilibidi atoke ili kusudi kujua Bula alikuwa amekuja na mpya gani asubuhi ya leo. Ina maana kwamba hakuna hata kichwa cha mmoja mlichokuja nacho? Chifu Gato alikuwa anamuuliza vile Bula kwa sauti ambayo ilikuwa na mamlaka. Lakini kabla Bula hajaeleza kile ambacho kilikuwa kimejili huko msituni, Mzee Gato alishtuka kweli kweli kuona namna askari wake alivyojeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Kulikoni tena Bula? Tangu nikufahamu, tangu uanze kutumikia jeshi kama kiongozi mkuu, sijawahi kabisa kushuhudiwa ukiwa katika hali kama hii. Imekuwaje tena safari hii Bula? Alikuwa anauliza pale swali kwa taharuki kubwa kweli kweli Chifu Gato, na huku alikuwa anashangazwa na namna vile ambavyo Bula alikuwa amepigika dhidi ya jitu la mtumba ambalo hili halikuwa linajitambua kabisa kwamba lenyewe lilikuwa ni linani. Ingawaje naye alikuwa na majeraha, lakini askari Bula alikuwa amejeruhiwa zaidi. Ni Bosco Chifu, alizungumza vile Bula kwa mkato tu na kisha kudondoka chini kwa kupiga magoti mbele ya kiongozi wake. Na punde si punde damu kwa wingi zilianza kumtoka mdomoni na puani bwana Bula. Kizaza hicho kilimshtua kweli kweli Chifu Gato. Alishindwa kabisa kujua ni balaa gani hilo ambalo lilikuwa limemtokea askari wake huyu ambaye alikuwa anampenda sana na kumwamini. Ndipo naye sasa alipochuchumaa akamtikisa kwa pupa, na huku alikuwa anamtaka aseme kile ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini pia alikuwa anataka amfafanulie huyo Bosco ambaye alikuwa amemtaja alikuwa ni nani na alikuwa amefanya kitu gani. Lakini Bula kwa namna hali yake ilivyokuwa inazidi kuwa tete, alishindwa kabisa kunyanyua ulimi wake pale pale. Zaidi alijitahidi kunyosha kidole kuelekea kule kwenye mti mkubwa ambao ulikuwa kando ya nyumba ya Chifu Gato. Kunako mti ule kulikuwa na fuvu. Hivyo basi Gato alipotazama lile fuvu alishtuka sana, na kwa maki kubwa sana huko jasho likimtoka akasema, hapana, sitaki kabisa kuamini kwamba mwenye lile fuvu ndiye aliyefanya haya.
Sitaki kabisa kuamini. Chifu Gato alikuwa anapigwa na bumbuazi mara baada ya kutazama lile fuvu. Aliyarudisha macho yake kumtazama askari wake Bula ambaye hali yake kimsingi ilikuwa ni mbaya sana. Ni kama vile askari Bula alikuwa anakaribia kukata pumzi. Damu kwa wingi zilikuwa zinazidi kumbubujika puani pamoja na mdomoni pia. Huyu alishakufa na kila mtu analijua hilo. Ina maana kwamba ndiye aliyepigana na Bula kufikia hatua ya kumuumiza kiasi kama hiki. Sitaki kabisa kuliamini swala hili mpaka pale ambapo nitakapomuona kwa macho yangu mimi mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale tu Chifu Gato na huku alikuwa ananyanyuka. Moyo wake bado ulikuwa ni mgumu kweli kweli kuamini kwamba eti mwenye ile fuvu bado hayupo hai tena, na ndiye aliyekuwa amemfumua askari wake na kumwacha akiwa katika hali ngumu kiasi kama kile. Chozi lilikuwa linamtoka kwa uchungu mzee huyo. Muda ule ule aliwaita askari waliokuwa kando yake waje kumbeba Bula na kumwingiza kwenye chumba cha matibabu ili kusudi naye akapate huduma kama ilivyo kwa askari Sonko. Sasa Bula na Sonko hali zao zilikuwa ni tete wote kwa pamoja. Lilikuwa ni pigo kubwa kweli kweli kwa Chifu Gato, nalo linamtia hofu na kupagawa, kwa sababu alikuwa anahofia kwamba endapo kama watatokea maadui, basi ngome yake inaweza kushambuliwa sana, kwa sababu askari kiongozi mkuu na msaidizi wake wote hali zao zilikuwa ni mbaya. Kusema kweli kabisa, kila zama na wakati wake. Nafikiri sasa ipo haja ya kuweka misingi imara kabisa ili kusudi utawala wangu usiweze kabisa kupotea. Ni ajabu sana kuona kwamba mtu ambaye alikufa miaka mingi iliyopita eti leo hii anaonekana kuwa hai. Nisingetaka kuamini, ingawaje kwa haya yanayotokea sina budi kuanza kuamini. Hebu ona askari wangu muhimu wote wawili wako choka mbaya. Sasa ikitokea upuuzi wamevamia hapa ghafla tu, nani atakuwa ni kiongozi kwa ajili ya kuongoza askari kukabiliana nao? Alikuwa anazungumza pale tu Chifu Gato na kisha alishusha pumzi ndefu. Aliinua macho yake kutazama huko na kule, mara akainamisha chini sambamba na kushusha pumzi kwa mara nyingine tena. Pale pale aliposimama hakusogea. Mawazo yake yalikuwa ni mengi kwelikweli kichwani wakati amesimama pale pale. Umuhimu wa mke wangu Bayana binti Ponela sasa unaanza kuonekana, na ipo haja ya kumsaka tumalize tofauti zetu, na kisha nimpate mwanangu aje kukalia kiti changu pindi nitakapoishiwa la kufanya. Siko tayari kabisa kuona Lundu inarejea katika mikono ya hawa mbwa. Itakuwa ni kilio cha kusaga meno upande wangu mimi pamoja na jeshi langu lote. Sitaki kabisa itokee hii kitu. Nataka jina langu Chifu Gato liendelee kuishi, kukumbukwa na vizazi vyote vijavyo. Alikuwa anazidi kuwaza pale tu Chifu Gato. Mara hii hisia zake zilikuwa zinamkumbuka mke wake wa kwanza kabisa ambaye huyo alitoroka mara baada ya kushindwa kuvumilia maisha ya utemi, manyanyaso ambayo alikuwa anaishi kijiji cha Lundu wakati ule, manyanyaso ambayo alikuwa anayapata kwa bwana Chifu Gato wakati anaishi hapa Lundu kipindi kile, ndiyo yaliyofanya akimbie. Zaidi mwanamke yule alitoroka katika eneo hiyo ya Chifu Gato akiwa na mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 5. Ilikuwa ni damu ya Chifu Gato. Licha ya Chifu Gato kumiliki wanawake wengi, hakuwa amebahatika kabisa kupata mtoto mwingine zaidi ya mtoto huyo tu ambaye hata hivyo alitoroka na mama yake usiku wa manane, na hiyo ndio ilikuwa ni sababu kuu iliyopelekea kiongozi huyo mwenye roho mbaya kuimarisha ulinzi mkali katika himaya yake. Alisambaza askari wake kila sehemu ambayo alikuwa anahisi maadui watatumia kupita kuingia katika ngome yake. Lakini licha ya kufanya kama hivyo, baadaye tena miaka kadhaa iliyopita mwanamke mwingine alitoroka tena usiku wa manane, lakini huyu alisaidia na askari wake ambaye huyu alikuwa ameshachoka maisha ya kijijini hapo. Alikuwa amechoka maisha ya taabu, mateso na kila adha kila uchwao. Fatuma ambaye yeye Gato na jopo zima la askari wake walikuwa wanamtambua kwa jina la Sarai, ndiyo mwanamke ambaye alikimbia miaka kadhaa iliyopita. Na atakuwa wapi huyo? Bado Chifu Gato alikuwa anaendelea kuwaza swala hilo. Alishusha pumzi ndefu tena, akaanza kutembea polepole kurejea ndani, na huku kichwa chake kilikuwa kinazidi kugubikwa na dhoruba la mawazo.
Mambo alikuwa anaona ni mazito sana katika upande wake. Moyo wake ulikuwa utuli tena. Kujiamini kwa 100% nako kulipotea kabisa kwa Chifu Gato, na sasa alibaki kuwa mdogo mithili ya Piriton. Sura ilikuwa imemshuka kama mwanamke aliyefumwa ugoni. Natarajia siku tatu mbeleni hali ya Sonko itakuwa ni nzuri, na anaweza kurejea katika majukumu yake ya Oscar, na anaweza kurejea katika majukumu yake ya kupambana. Wakati Chifu Gato yupo katika hali tata ya mawazo kichwani mwake, alisikia sauti ya mganga ambaye alikuwa akitoa tiba kwa Sonko na Bula alikuwa anamwambia kauli hiyo. Alimtia moyo Chifu Gato ambaye tayari moyo wake ulikuwa umeshaanza kupoteza matumaini juu ya uongozi wake. Na ni vipi kuhusu Bula? Chifu Gato mara baada ya kugeuka kumtazama mganga huyo akamuuliza pia na swali hilo. Bula nimemchunguza vyema kabisa mtukufu chifu, na naendelea kumchunguza zaidi. Ni mapema sana kwa kupatia jibu sahihi kwa sasa. Mganga huyu wa jadi alikuwa na jibu vile. Jibu lake ni kama vile lilikuwa linazidi kumweka roho juu Chifu Gato. Ghafla alimbadilikia mganga na kukunja uso wake kwa hasira, na kisha akamfuata na kumwambia kwamba asilete janja janja kwenye vitu vya muhimu. Chifu Gato alikwenda mbali zaidi na kumpatia vitisho mganga ambavyo hivi viliweza kumstua na kuamini kabisa kwamba yupo katika ardhi ambayo kifo ulikuwa ni wimbo wa taifa. Yaani mimi nakuulizia hali ya Aliwata ni Bula, unanijibu majibu ya mafumbo? Unachotakiwa ni kutoa jibu moja tu, amekufa ama yuko hai basi. Sema ukweli kuhusu hali yake. Alikuwa anafoka vile Chifu Gato. Mganga huyo huku akiwa anatetemeka alijibu, bado yuko hai chifu, na nitafanya kila kitu ambacho kinawezekana kuhakikisha kwamba hali zao wote wawili zinakuwa imara mapema. Safi. Natambua kabisa kwamba uko hapa kwa kazi hiyo tu na sio vinginevyo. Ninapokuuliza hali ya vijana wangu, jua kabisa kwamba nina shauku ya kutaka kujua wanaendelea vipi, na kwa sababu nguvu yangu kubwa ipo juu yao, hivyo basi unapaswa kujua kwamba kamwe hutaweza kuondoka katika eneo hii kama hali zao hazijakaa sawa. Alikuwa anazungumza pale Chifu Gato, na huku alikuwa anamtazama huyu mganga kwa jicho la ngebe. Tukielekea upande wa pili tena asubuhi hii ya siku ya leo, anaonekana Komando Martini alikuwa anayafumbua macho yake akiwa anatoka usingizini. Wakati anatazama huku na kule, wakati huo alikuwa anashangaa mazingira hayo ambayo alikuwa amelala usiku kucha mara baada ya kuwatoroka askari wale wa Chifu Gato. Ghafla kwa mbali aliona watu walikuwa wanatupa miili. Watu wale walikuwa wamevaa kombati za kijeshi. Mbavuni mwao walikuwa wamebeba bunduki. Walikuwa ni zaidi ya watu 6. Sitaki kabisa kuamini kama wale ni wanajeshi ambao wanatambulika serikalini. Alikuwa anawaza pale tu Komando Martini na kisha kusimama. Alijificha vizuri kabisa ili kusudi aweze kutazama kile ambacho alikuwa anafanya wale watu. Na wale watu waliokuwa na kombati sambamba na silaha za kivita walikuwa wanaendelea tu kutupa mwili mmoja baada ya mwingine. Hatimaye sasa walimaliza wakaondoka zao, ili hali muda ule Komando Martini alijiongea mahali pale ambapo ilikuwa imetupwa miili ile ya watu. Mungu wangu. Komando Martini alistaajabu kweli kweli mara baada ya kufika mahali pale. Alikuta maiti kibao zilikuwa zimetupwa katika eneo hilo. Nzi, mende pamoja na ndege wanaokula mizogo walikuwa wamesambaa huko na kule wakifurahia kula maiti zile. Lakini wakati Komando Martini akiwa anashangazwa na unyama ule, ghafla akawekewa bomba la bunduki kichwani mwake pale pale, na kisha akaamrishwa ainue mikono yake juu. Naye alifanya vile bila kuwa na pingamizi kabisa. Ongoza njia. Mtu huyo ambaye alikuwa amemteka nyara Komando Martini alitoa amri hiyo kwa mara nyingine tena. Mbali zaidi kulikuwa na karandinga ambalo hili ndilo walikuwa wametumia kubebea maiti zile. Kwa nguvu, ngumi na mateke, Martini alipandishwa katika gari hilo na kisha waliondoka naye. Bwana Martini Joakim, habari ya siku nyingi jamaa yangu. Sauti ya Dr. Tambwe ilikuwa anazungumza kwa mbwembwe na madaha ndani yake. Alikuwa anamsabahi General Martini ambaye huyu alikuwa amenaswa na vijana wake. Umenijua vipi majina yangu? Komando Martini alikuwa anauliza vile swali hilo, na huku alikuwa anashangazwa kwa namna vile ambavyo Dr. Tambwe Alikuwa anamjua hata bila kumtazama, kwa sababu muda huo alikuwa amewapatia mgongo. Dr. Tambwe alicheka kwanza na kisha alimgeukia na kusema, mimi niko na hisia kali sana kuliko vile ambavyo nafikiria ndugu zangu. Tambwe? Aliropoka vile Komando Martini mara baada ya kuona sura ya mwanaume huyo. Alikuwa anamtambua kinagaubaga kabisa. Kwa hivyo kitendo cha kuonana naye katika mazingira hayo kilimshtua kweli kweli. Awali aliposikia sauti yake kabla hajaitazama sura yake, alikuwa anafananisha sauti ile na sauti ya mtu ambaye alikuwa anamjua kwa jina la Tambwe. Na hatimaye sasa mwisho wa siku anakuja kumjua kwamba ndiyo yeye mwenyewe. Mbona umeamua kuishi porini kama muasi Tambwe? Alikuwa anauliza pale swali Komando Martini. Wakati huo alikuwa anatazama mandhari ya ngome hiyo iliyokuwa na gofu kubwa ambalo miaka mingi iliyopita ilikuwa sehemu ambayo watalii walikuwa wanatumia kwa ajili ya kupumzika pindi wanapokuwa katika harakati zao za kutazama wanyamapori. Aliona vijana mbalimbali walikuwa wameshika mitutu ya bunduki na huku mavazi yao yalikuwa ni gwanda za kijeshi. Mambo hayo kusema ukweli kabisa yalikuwa yanamshangaza sana Martini. Kwa mara nyingine tena alimgeukia Tambwe na kisha akazungumza. Na hawa vijana wako vipi tena? Isitoshe wewe pamoja na wao mmevaa gwanda za jeshi wakati hakuna hata mmoja wenu aliyepitia mafunzo ya jeshini. Martini Joachim, my brother. Siku zote wanasema kwamba kuishi ni kuchagua. Haya ndiyo maisha yangu niliyochagua. Natengeneza pesa nyingi sana kupitia damu. Yaani damu yako wewe ndio ambayo inaniingizia mkwanja mrefu sana mimi. Wewe usimetumia taaluma yako kuja kufuatilia maisha yangu mimi. Basi mimi nataka nikuonyeshe kwamba serikali yako haiwezi kabisa kuzuia jambo ambalo Dr. Tambwe analiamua. Alikuwa anazungumza pale Tambwe kwa sauti ya hasira kweli kweli na ghadhabu ndani yake, na kisha kuambia vijana wake wampeleke maabara Bwana Martin ili kusudi naye wamfyonze damu yake. Ni kweli kabisa walifanya vile. Komando Martin hakuwa na nguvu ya kujitetea kwa sababu mkononi mwake hakuwa na silaha yoyote ile. Zaidi huruma yake alimsihi Dr. Tambwe kusitisha kile ambacho alikuwa anataka kwenda kufanyiwa. Mama yangu alikufa kwa upungufu wa damu Martini, na kila ambaye nilikuwa nafuata kuomba ajitolee damu ili kusudi kuokoa uhai wa mama yangu. Alikuwa ananiomba pesa na madaktari nao walikuwa wanahitaji rushwa pia ya pesa ili kusudi wapate kumwongezea mama yangu damu. Mpaka sasa niko na msiba mzito sana ambao ni vigumu sana kusahau. Nilikuwa nampenda sana mamangu mzazi kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ni mama yangu. Yeye ndiye alikuwa ni baba yangu pia. Kwa hivyo kama nitakuacha huru kisa tu na kufahamu, najua ipo siku nitakuja kulia na kusaga meno. Haya ndiyo maisha yangu mimi Martini. Na sio wewe tu, bali kila mtu atakayethubutu kuyachezea maisha yangu mimi nitamjumuisha katika orodha ya wanaoniingizia pesa kupitia damu yao. Alikuwa anazungumza vile Dr. Tambwe kwa uchungu na hisia kubwa kweli kweli. Alikuwa anazungumza hivyo kumjibu Komando Martini ambaye huyo alikuwa anaomba aachiwe huru na huku akiahidi kushirikiana naye. Lakini kifo cha marehemu mama yake mzazi Dr. Tambwe inakuwa ni chachu inayofanya ashindwe kabisa kumsamehe Komando Martini. Hatimaye sasa Komando Martini anaingizwa maabara kwa ajili ya kuchujwa damu yake. Ndani ya maabara ile aliwakuta mabinti watatu waliokuwa na umri wa miaka yapata 18. Mabinti hao kazi yao ilikuwa ni kuwafyonza damu mateka wote wanaotekwa na kundi la Dr. Tambwe. Nyuso zao zilikuwa zinaonyesha kubeba hisia tofauti ambayo ilikuwa inatoa tafsiri ya kutofurahishwa na kazi ambayo alikuwa anafanyishwa na Dr. Tambwe. Kando yao kulikuwa na watu wengine ambao hawa walikuwa wanaendelea kunyonywa damu zao kwa vifaa maalum ambavyo vinatoka hospitalini. Lakini pia kuna baadhi wengine walikuwa wameshapoteza maisha. Maabara hiyo ilikuwa inanuka damu tupu kusema ukweli. Ni kwa nini mko hapa? Komando Martini alikuwa anawauliza mabinti wale mara tu baada alipokanyaga sakafu ya chumba kile cha maabara. Kaa hapo. Binti mmoja alikuwa anajibu vile kwa kifupi akimwonyesha Komando Martini sehemu ambayo alikuwa anatakiwa kuketi ili kusudi kazi iweze kufanyika. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anashughulika na swala lake, Lakini Komando Martin aligoma kabisa kuketi katika eneo lile. Zaidi alikuwa anahitaji kujibiwa kwanza swali lake. Kwa hivyo kwa mara nyingine tena aliwauliza sababu iliyokuwa inawafanya kuwepo mahali pale. Na kabla hajajibiwa swali lake, Tambwe aliingia ndani humo ambapo alishangaa kuona kazi ilikuwa imesimama, hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa taharuki kubwa na huku alikuwa amekunja ndita, aliuliza sababu ambayo ilikuwa inapelekea wasiendelee kufanya kazi kama ambavyo alikuwa anataka kufanya. Amekuwa mbishi bosi, alikuwa anajibu vile mmoja kati ya wale akina dada. Dr. Tambwe aliposikia jibu hilo alimgeukia Komando Martini na punde si punde akamrushia ngumi nzito ambayo hata hivyo haikuweza kumpata komando huyo. Aliinama kuikwepa ngumi hiyo, nayo ilikwenda kutoa katika ukuta ule wa vioo. Upo katika himaya ya kifo Martini. Abadan huwezi kabisa kuchomoka kirahisi, labda ufanikiwe kuniua mimi. Lakini hata kama utaniua, basi nyoka wangu hawatakuacha salama hata kidogo. Alikuwa anafoka vile Dr. Tambwe na kisha kurudia kurusha ngumi na mateke mfululizo, lakini bado Komando Martini alikuwa shujaa. Alikuwa anakwepa. Hakuna teke wala ngumi ambayo ilikuwa anafanikiwa kutoa katika mwili wake. Naye Dr. Tambwe alipoona jamaa alikuwa apigiki kirahisi, upesi alichoma bastora na kisha kumnyoshea. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.